Paula na mama yake Kajala Masanja bado wako Dubai wanakula maisha, bado wako Dubai wanafyeka pesa, bado wako Dubai wanasafisha macho, akili, moyo na kila kitu na kurelax kwa ujumla. Wanakula bata kweli kweli hawa watu. Sasa Paula bwana ameweza kuposti hapa ambapo alikuwa amekwenda na mtoto wake kushop mambo ya Magucci, mambo ya Madio, mambo ya masijui Dolce Gabbana, mambo ya Burberry na vitu vingine, mabrandi mengi kweli kweli hapa ya gharama kubwa. Alikuwa amekwenda kushopu mwanadada Paula. Sasa hapa akaja akaandika kwamba overspoiling my daughter with designers so she won't be impressed by nobody's nappy headed son. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi baada ya kuwa Paula bwana ameposti hizo video, na kama huyu hapa anasema mashalavu akaweke moja makopa classmate wangu kwenye 1 na 2. Huyu anasema crop top ya Amara inanifokea sana. Huyu akaja akasema Amara huwezi shangaa kwamba Amara huwezi shangaa Billnass namna hiyo, alafu ni kunyime like. Huyu eti Billnass by the way hapa akasema Amara huwezi shangaa Bili namna hiyo alafu ni kunyime like. Huyu anasema familia yangu hadi Amara kanishinda kuvaa crop top. Huyu akaja akasema kwamba Amara, huyu anasema she is gorgeous. Huyu anasema kanasoma azifu kanaelewa basi. Huyu akaja akasema crop top ya bei ya jioni. Huyu anasema shogangu kama anajua kusoma hiyo bili. Huyu anasema what a caption. Kwa sababu kwamba when is Paula wedding please. Huyu anasema kwamba Paula, anasema Paula this is your future son in law ambaye unamzalilisha hapo. Huyu anasema kwani Amara anajua kusoma? Huyu anasema kama wewe ni mwajiriwa na au hauna ajira, mwanachuo au muhitimu, mama wa nyumbani, mfanyabiashara mdogo mdogo au wakati, njoni kufundisha biashara ya mtaji mdogo. Okay. Huyu anasema for really nakupenda sana we mtoto. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Amara wangu mrembo sana. Amara ndani ya crop top. Huyu anasema rudi tumekumisi. Huyu anasema kwamba si umemuona Amara crop top umemkaa. Huyu anasema dai la bongo. Huyu anasema mbona na makasiriko. Huyu anasema hajavunja kikoba. Mweka hazina kapatikana. Huyu anasema bro, kwamba bro, you take that makasiriko. Huyu akaja akasema mane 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 kama nikikushika. Huyu anasema sijui nisemeje yani. Mungu, Mungu nilindie Paula wangu na familia zake zaidi kutoa vitu vikali. Nilindie Paula wangu na familia yake zaidi kutoa vitu vikali. Ana maana gani? Huyu akaja akasema safi sana. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba zikimruka na ziomba nina mpango wa kuzaa baby girl, nguo nategemea kwako mdogo wangu Paula. Watu bwana wana maneno, eti nina mpango wa kuzaa baby girl, lakini nguo nategemea kwako da Paula. Huyu anasema kuwa naomba nguo Paula, mama Amara, mama Amara Omari. Huyu anasema Amara kavaa crop top. Huyu anasema Gen Z Alpha, Gen Alpha watakushangaza. Huyu anasema Paula, mtolee Mario mwingine basi. Mtolee Mario mwingine basi. Huyu anasema habari ndugu zangu, majina naitwa Clinton Samuel. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Paula mpenzi wangu. Huyu akaja akasema this is really good. Huyu anasema hizi nywele za Amara ndo laki tatu kasuka, si ndio? Huyu anasema kwamba binti yangu mwenyewe, mashallah mashallah, nimecheka we haya, ataolewa na mwanangu huyo. Huyu anasema hiki kichwa kikubwa, kwamba hiki kichwa kubwa ya nini? Huyu anasema good mom, kutafuta sifa au vipi? Ni kutafuta sifa au vipi? Huyu anasema Paula nakupenda sana. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo?
Anasema kwamba kuna watu hapa Insta tumepitwa na Amara kuanzia followers, outing, kuvaa, tumekaa tu tunafurahia fresh. Huyu anasema yani mnaropoka sana, mkumbuke Amara mwenyewe ana pesa zake, si anafanya kazi ya ubalozi wa benki ya watoto na Pampers. Mpole kwamba mpoje nyie, lakini mama pia si ni balozi wa mambo kibao, kiachilia mbali na biashara zake na YouTube channel yake. Bibi ni balozi wa betting na kampuni nyingine nyingi. Babu anajiweza, ila nyie mnajifanya kumuonea huruma Omari tu juu ya nini labda. Akaja akasema pia kwamba akasema nani mwanangu ataoa huko, kwamba akasema nani mwanangu ataoa huko. Huyu akaja akasema Paula, kuna beautiful drone shows going on, kwamba kuna beautiful drone shows going on at various places in Dubai. Just a suggestion, sina ubaya. Huyu akaja akasema kwamba nina kabinti kadogo, naomba nguo za Amara. Si wote tuna uwezo kipenzi changu. Mama Gen Z mtoto kwamba mama Gen Z mtoto kavalishwa crop top. Sema Amara asivae crop top, still young. Huyu anasema kwamba mbona viatu vikubwa vinamtosha Amara kweli hivyo? Yeye anasema kwamba umeanza crop top kila kitu, kwamba umeanza kukopi kila kitu kutoka kwa Priscilla. Fanyeni harusi sasa saba kama ambavyo mwenzako alifanya na Mario kununulia nyumba Kenya. Huyu anasema kwamba dogo naye anaonyesha kitovu. Huyu anasema wewe Paula, hadi mtoto ameanza kumfundisha tabia za kuvaa crop top. Tabia gani hiyo?